Siku ya jana ndio ilikuwa birthday, siku ya kuzaliwa ya mrembo kutoka familia ya Bongo Movie. Hapa namzungumzia Irene Uwoya, na aliamua kusherehekea basi birthday yake kwa kushare na watoto yatima, kula nao chakula pamoja, lakini pia alialika watu mbalimbali kutoa msaada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Irene Uwoya aliamua kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa kwa namna hiyo, na watu wengi sana walimuishi na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, lakini pia mastaa kibao walimtakia sikukuu njema ya kuzaliwa. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekipenda kwenye hizo birthday wishes kwa Irene Uwoya ni ile post ambayo aliposti Dogo Janja kupitia ukurasa wake na kumtakia heri ya kuzaliwa Irene Uwoya. Dogo Janja aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Irene Uwoya akiwa amevaa gauni la harusi, lakini amembeba mtoto mdogo. Lakini picha hiyo ukiicheki ni kama katuni fulani hivi, yeah, kama kibonzo kimechorwa. Lakini kibonzo hicho kinamuonyesha mrembo Irene Uwoya akiwa amembeba mtoto mdogo ambaye ni Dogo Janja. Na Dogo Janja basi posti hii akaisindikiza na caption ifuatayo ambayo aliandika happy birthday mama Kitoto, more life, alafu akamtagi Irene Uwoya. So Irene Uwoya basi na yeye pia akajibu posti ya Dogo Janja kwa kumwambia asante Toto. Lakini pia naona comments ya mrembo kutokea familia ya Bongo Movie mwingine, huyu ni Wolper, Jacqueline Wolper. Yeye basi alikuja ku comments kwenye post ya Dogo Janja kwa kuandika na wapenda tu matoto yangu, alafu akaweka emoji ya kucheka, alafu akamtagia Irene Uwoya, akamalizia na kusema pacha koo langu linauma. So hiyo ni post ambayo imepata comments nyingi sana. Nikiangalia hapa ina comments kama 2023, lakini pia likes zake ni kama 52,000 hivi. Yes, kwa ni post ambayo watu wengi sana wameifuatilia, lakini pia imezua mengi hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwako mwanafamilia wa SNS, kwa post ambayo Dogo Janja amepost, labda una nyongeza yote, achia comment yako tuweze kuona katika hili pia una mtazamo gani. Lakini pia kikubwa ni kusubscribe hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.